Katika uchambuzi mwingine, jana niliweka nilichoita hotuba yangu kwa kama mtumishi wenu na kama jasusi wenu, kuweka kama kutengeneza kama kesi yangu dhidi ya Magufuli, kwa maana kwamba kujaribu kuwashawishi Watanzania mbalimbali kwa nini huyu mtu hafai kupewa miaka mitano mingine. Hapo kesho kutwa kutafanyika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, na ni fursa ambayo Magufuli anataka kuitumia kwa ajili ya kurudi tena madarakani. Lakini uzuri safari hii uamuzi huo yeye kurudi au kutorudi uko mikononi mwenu. Sasa katika makala hii naongelea kuhusu masuala ya usalama wa taifa, jinsi Magufuli katika miaka yake mitano alivyoweza kuhatarisha na anavyoendelea kuhatarisha usalama wa taifa letu. Na nitaongelea kuhusu uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa sasa hivi aliyepo madarakani na jinsi Magufuli alivyoweza kuibadilisha taasisi hiyo muhimu kuwa kama kampuni yake binafsi ya ulinzi. Mtego ambao amekuwa akiutumia, moja ya mbinu ambazo amekuwa akizitumia kwa wateule mbalimbali ni kuwashusha vyeo halafu kuwapandisha, ambapo yule mtu aliyoshushwa cheo na kupandishwa anakuwa kama ana deni la fadhila. Na hiki ndio kilichotokea kwa huyu mkurugenzi wa sasa. Huyu unayemuona pichani hapa anayeapishwa. Huyu bwana alikuwa polisi huko, baadaye akatumbuliwa na Magufuli. Baada ya kutumbuliwa akakaa benchi kidogo, halafu akapewa promotion ya kupelekwa huko mkoani, akaenda kuwa rasi, afisa tawala wa mkoa Kagera huko. Akakaa kule Kagera kwa muda kadhaa, halafu alipotoka kule akaja kuwa mkuu wa TAKUKURU na baadaye kuja kuteuliwa kwa mkuu wa usalama wa taifa. Sasa kuna tweet kadhaa nimeandika, nilifanya kutengeneza uzi wa Twitter, una tweet kadhaa. Moja ni hii ambapo nilikuwa naelezea kwamba hapa na kwa tafsiri ya Kiswahili ni kwamba Magufuli ndio sasa mkuu halisi wa idara ya usalama wa taifa, na hii inabadilisha kabisa uhusiano uliopo kati ya CCM, chama tawala hicho, na idara na hizi taasisi za usalama, kwa sababu huko nyuma uhusiano huu ulikuwa kati ya chama na vyombo vya dola, lakini sasa hivi imekuwa tofauti, ambapo hakuna tofauti kati ya CCM na idara ya usalama wa taifa. Ni kama tawi, yani usalama wa taifa imekuwa kama tawi la CCM na kama ni watu ambao wanafanya shughuli ya aina moja. Huko nyuma idara ya usalama wa taifa ilikuwa ikifanya kazi za CCM, lakini ilikuwa iko pembeni. Kwa hiyo ilikuwa pembeni, ilikuwa inaangalia mwenendo, lakini sasa imekuwa sehemu, yani kama moja ya matawi ya CCM. Na kibaya zaidi ni kama hivyo nilivyosema awali kwamba Magufuli kinyume kabisa na sheria amejipa ukuu wa hii taasisi. Kiutaratibu rais ni kitu ambacho kiusalama wa taifa wanaita sponsor, yani ni mlaji wa taarifa za kiusalama. Mlaji maana yake ni kwamba mnapokusanya taarifa na kuzipeleka kunakohusika, mtu wa mwisho kabisa kuzipokea zikiwa katika mfumo wote ule ni rais, na kiutaratibu anatakiwa afuate ushauri unaotolewa na hao maafisa usalama wa taifa. Kwa hiyo ndio anaitwa sponsor, yani mlaji wa zile taarifa za kiusalama. Lakini sasa hali ni tofauti, ambapo sio mkuu kwa maana ya hiyo ya kisheria, lakini sasa amejikabidhi madaraka na kwa ni yeye ndio kiongozi, yani yeye ndio mkurugenzi mkuu. Sasa huyu bwana aliyoteuliwa amekuwa yupo yupo tu kama puto, yupo yupo tu anaelea. Na kumbuka, kwa sababu huyu bwana alishatumbuliwa huko nyuma alipokuwa polisi, akapelekwa kwenda huko kwenye mambo ya, akaenda kuwa rasi huko Kagera, halafu akaja ghafla akapewa tena promotion, akaja kuwa mkuu wa TAKUKURU, halafu akaja kuteuliwa kuja kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Sasa katika mazingira kama hayo, mtu binafsi, hata ingekuwa wewe, ni rahisi kujiona una deni. Hapa kuna ilikuwa hii Novemba 18, 2016, anasema Rais John Magufuli amemteua aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Diwani Athumani kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera kuanzia leo. Hii ilikuwa ni kutumbuliwa. Wakati huo nakumbuka huko nyuma Magufuli alikuwa maarufu kwa hii mambo ya kutumbua watu. Kwa hiyo bwana alikuwa demoted kutoka huu wadhifa, maana DCI ni cheo kikubwa cha kitaifa, Kupelekwa mkoani kwenda kuwa rasi. Alafu baadaye kama takriban mwaka mmoja na upuuzi akamteua kuwa mkurugenzi wa PCCB, hii ni TAKUKURU, kutoka kwenye hiyo nafasi ya ukatibu tawala wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo hapa katika mazingira ya kawaida tunaona kwamba huyu mtu lazima atakuwa anaona, bwana, mimi nilikuwa nimetumbuliwa kutoka katika ile nafasi ya upolisi ya UDCI, halafu kuja kuwekwa kuwa baadaye nimekuja kupewa hii ya ukurugenzi wa TAKUKURU, ni kitu kikubwa. Na baadaye ndio hiyo Septemba 12 mwaka jana akateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Sasa huyu bwana si pengine ni huwezi kumlaumu kwa sababu wadhifa huu amepata kama kadondoshiwa zawadi vile, yani sio cheo ambacho pengine mtu anaona kama amestahili. Na Magufuli alifanya hivi makusudi kwa sababu alitaka kumfanya huyu mtu awe kibaraka wake, na amekuwa kibaraka wake kwa sababu hana mamlaka. Idara ya usalama wa taifa sasa hivi inaendeshwa mfukoni na Rais Magufuli, na hili ni suala ambalo halikubaliki kwa sababu ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria na inahatarisha usalama wa taifa. Naomba hilo nisisitize kwamba inahatarisha usalama wa taifa kwa sababu rais sio mwana idara ya usalama wa taifa, hajaenda chuoni, hana mafunzo. Sasa hii taasisi ni nyeti na hii taaluma ni nyeti, naelewa. Sasa ninaandika hapo katika tweet ile kwamba licha tu ya kuwa kuifanya kuendesha usalama wa taifa kwa yake, lakini pia ameajiri ndugu zake kadhaa kuwaingiza katika hiyo idara ya usalama wa taifa, hawa wanaoitwa mataga. Hawa mataga ni wahuni fulani waliokotwa huko mtaani, ndio wanaosumbua mitandaoni kuweka hiki kuweka hiki. Hawa yani kazi yao kubwa ni kumtumikia Magufuli mwenyewe. Wameingizwa hawa, hawajakwenda chuoni, hawajapewa mafunzo yoyote, wanalipwa mshahara mkubwa zaidi ya maafisa wa kawaida wa idara ya usalama wa taifa. Nikaandika tena katika huo uzi wangu, hatuwezi kuwa na rais anayelindwa na maafisa usalama wa nchi nyingine ambaye alipoingia madarakani alisalimisha orodha ya maafisa wote wa TIS, hiyo idara ya usalama wa taifa, na sources wao. Sources ni watoa habari. Alifanya hivyo kwa sababu idara ya usalama wa taifa wa nchi hiyo jirani ina kompromat. Nitaelezea kompromat maana yake nini. Haya, hapa mimi siwezi kuwaonyesha nani ni Mtanzania nani si Mtanzania, lakini ukiangalia macho yako unaweza ukaelewa huyu ni Mtanzania mwenzetu au si Mtanzania mwenzetu. Ndio walinzi wake hao, baadhi hata Kiswahili hawajui kuongea. Na hii sio siri, inafahamika. Lakini mimi nawalaumu sana watu wa usalama wa taifa kwa sababu haya wanayaona, lakini kwa sababu wanalipwa vizuri, kwa sababu wengine ndio hizo kazi hawakutarajia kupewa, wamekalia kimya. Kwa sababu hivi vitu mnavyoviacha, huyu Magufuli atatoka madarakani, lakini idara inatakiwa idumu milele. Kwa hiyo hapa nikaeleza kwamba moja ya kumbukumbu zitakazobaki za Magufuli ni jinsi alivyoigeuza taasisi hii, zamani ilikuwa inaheshimika sana idara ya usalama wa taifa, kuwa kituko, kichekesho, ambapo sasa hivi imevamiwa na maafisa wa usalama kutoka nchi nyingine na yeye mwenyewe amefanyiwa hiyo kompromat. Sasa hapa nimeelezea hiyo kompromat ni kitu gani. Hiki kompromat ni kitu kinachotumiwa sana na majasusi wa Urusi, hasa kipindi hicho cha shirika la ujasusi la Urusi la KGB, ambalo ni wanachukua taarifa, wanapata taarifa, kwa mfano ulikuwa na mchepuko, kwa sababu labda pengine ulikuwa na kitu fulani cha siri, halafu wanakitumia kwa ajili ya manufaa ya kupata taarifa au kumtumia mtu. Kwa hiyo wanaweza kuwa na taarifa za mtu anataka kugombea urais, wakazihifadhi. Akiwa katika namna fulani wanamshtua kwamba bwana, sisi tuna taarifa hizi, usipofanya hivi unafanya hivi. Kwa hiyo unakuwa kibaraka. Kwa hiyo kompromat inatumika sana. Na nchi hiyo jirani inatumia sana kompromat, imewapenyeza maafisa usalama wake wengi sana. Mtikila alisema kwamba hiyo nchi jirani imepenyeza takriban maafisa usalama 300. By then ilikuwa kama miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo pengine sasa hivi wanaweza kuwa wamefikia 1000. Na hao wamepenyezwa kutokana sana na udhaifu wa sisi Waswahili, unajua tena kupenda mambo ya wanawake wenye mashepu na nini. Kwa hiyo imekuwa ikitumia sana. Kwa hiyo mie hapa nadhani nimejenga kesi yangu. Huyu mtu hafai kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu licha ya kuwa na rekodi mbaya katika human rights na vitu kama hivyo, lakini pia ni tishio kwa usalama wa taifa letu. Natumaini kesi hii itakusaidia kufanya maamuzi sahihi hapo Jumatano na kumnyima kura ya kurudi kuendelea kuongoza ili Tanzania yetu ipate sura mpya. Na mgombea Tundu Lissu mwanasheria atafuata sheria. Asanteni na kwaheri.